Ungejua kenye nimefanya hata ungeenda hata ningekufanyia hivi. Hebu ujiweke kwa viatu zangu.
Siwezi toshea.
Huwezi toshea juu
Unaongea na madharau bro, si fiti.
Huwezi jua.
Siwezi toshea viatu zako shwari walai.
Huwezi jua. Lakini kenye nimeleta kuna mwanaume kama huyu ni Mwita madharau ya wanaume.
No need ya kupigana.
Kai.
Relax. Usilie.
Kuchenjia guka diaper. Wewe unajua kenye nilikuwa nafanya. Juu kai tuna maisha mzuri.
Eh, lakini sasa unajua decision ni ya mtu. Mimi naamua mwenye nitakuwa naye.
Decision sasa ilikuwa ni mimi unitumie, si ndio? Ilikuwa ni mimi unitumie. Eh?
Sasa mtu hawezi kataa pesa ya bure. Sasa kama ni pesa tumekula, tumeenjoy.
Lakini mbona na feel ni pesa ya bure?
Ni pesa ya bure na mimi ninafanya kazi. Nina change madaipa, ninaosha choo. We brother, wewe. Umejua utanichezea mimi. Utanichezea. Unaishi nayo Kilimani. Unaishi nayo Kilimani. Unaishi nayo Kilimani. Unaishi nayo Kilimani.
Tunapata doa aje? Tunapata doa aje? Tunapata doa aje? Tunapata doa aje? Tunapata doa aje?
Mama, wewe unaita sister yangu mama wewe.
Unaniambia nini wewe?
Mama.
Unaniambia nini?
Tutulie.
Wewe nitakupiga, utafanya nini? Utafanya nini?
Kwangu, you do know that I can sue you. Hey. Eti nimewapata hapa, hapa ni kwenyu. Hapa ni kwenyu. Mmepotea njia.
Unatupigia mdomo.
Mmepotea njia. Unataka
Don't want peace. I want problem.
Ni lazima pewe nyumba. Si hata akipewa hiyo pesa hiyo nyumba si sawa.
Hiyo ni haki ya Shi. Hiyo ni haki ya Shi.
Sasa, si mimi ndo nilikuwa napanga. Kwa hivyo sasa nikipanga nimpee pesa, anampea pesa, anaenda. Mambo na nyumba anabaki na huyu. Lakini hata pia yeye niliona ako na hiyo kuongea sana kama huyo Shi. Akileta mdomo sana wote.
Haya, hello big people, I hope mko fiti. This is HK, tuko ndani ya HK Shows na leo tumerudi hapa tena. Kama mnakumbuka hii place mgeni sana kwenu, kwa sababu wakati tulitoka airport na Shi tulikuja tukatulia hapa kidogo, tukajaribu kuongea na hawa, mwingine akakaliwa. Vipi?
Fiti.
So watu wangu, ndio tumerudi tena, tunajaribu kuongea na niko na Mama Shi, very important, na niko na Kate, niko na Julius, lakini bado nitawapea tu mic kidogo aseme kitu before tuendelee. Nyuma ya kamera kuna Queen yule wa Honest Show ananifanyia direction kidogo. So mambo vipi?
Poa.
Tukuite nani?
Kate.
Kate. So anaitwa Kate na mkulaji wa pesa huyu. Si ni wewe unakula pesa? Nakuja tu. Vipi?
Poa.
Julikana kama Julius, mtengenezaji wa hela kwa kutulia tu, alafu anakula pesa ya mwanamke bana. Wewe una adabu. Habari mama?
Nzuri sana.
Uko freshi?
Poa.
Eh, naona uko na watoto wako wawili hapa. Ati mnasema mama yenu ndio huyu.
Mama yangu ako kwa nyumba.
Mama yako kwa nyumba. So watu wangu, Mama She called me. Akaniambia HK, nataka tuongee kidogo. Na mimi kama mama, kwa sababu unajua sio yani niko na report maneno ya nina report no guys.
Wewe unajichanganya unajua. Umesikia ashaanza mambo yako tayari, si ndio? Aha.
Kwani nimesema nini? Nimesema nini by the way?
Mimi kama mama.
Nimesema wewe jifunze kusikia. Unajua huyu jamaa wewe umesikia kitu nimesema?
Amesema
Hebu mwambie juu anaona kama mimi naongea vitu zangu. Hata yeye hajasikia. Kubali tu Nimesema nini?
Nimesikia. Umesema Mama Shi alikupigia kwambia yeye kama mama.
Exactly. Alafu kuna danda head huku.
Mbona unamtetea?
Si hata ananitetea, anajaribu kuongea facts. So watu wangu, mama karibu niseme mama HK. Mama Shi akaniambia yeye kama mama anatamani sana kuongelesha hawa watoto sababu ni wadogo. Nyinyi ni watoto wadogo. Hata mimi ni mtoto mdogo na tunakuheshimu sana kama mama. Akaniambia unajua alishaona kitu daktari anaweza fanya. Akaogopa. Akaniambia tunaweza ongea na hawa watoto warudishe tu vitu kwa upole. Nikamwambia mimi nitajaribu, lakini najua kuna vichwa ngumu. Si mko na vichwa ngumu?
Nani?
Si uko na kichwa ngumu? Si umeona hajajibu? So ako na kichwa ngumu. So mimi nikasema it's okay. Nitawaita. So Mama Shi ndio hawa hapa, ile vitu ulikuwa unataka kuwaambia unaweza waambia. Platform ndio hii inakupa nafasi. Waongeleshe watoto hawa. Sikizeni mama.
Ile kitu naweza taka kukuambia ni tunirudishie vitu za Shi na mali ya Shi tu kwa amani, hivyo tu.
Rudishe vitu za Shi kwa amani.
Vitu gani hizo? Vitu. Yaani mbona unasema kama vitu mingi? Vitu gani? Si Pesa alipewa.
Hizo pesa za Shi.
Sasa yako nazo.
Kuna nyumba, kuna nyumba.
Pesa alipewa.
Pesa gani? Hiyo pesa kidogo tulitoka nayo ndio mnasema ati alipewa.
Ndio nashangaa hadi.
51,000 times 2 years.
Hiyo ni pesa ngapi?
Wewe bana, hiyo
51,000 per month times 2 years.
Does it mean alikuwa anapea zote huyu? So alikuwa anapea pia mama mlezi.
Daktari alisema labda hiyo ni ya huko kando.
Alafu na mastarehe zake huko.
Mastarehe gani?
Kuja huku. Kwani akija hakuspend?
Sai. Sasa yuko shughuli zake.
Shughuli gani? Si unampigia kana kata simu zako.
Kwa nini alipotea? Kwa nini alipotea?
Si ati alipotea kwa ubaya. Maybe kama mtu kama ako na shughuli utakataa. Si mamake yuko hapa.
Ako wapi shi?
Hizo vitu zitaenda kwa mamake. Hawacheni kuona Shia yuko, mnaanza kufeel wao sijui nini.
Lakini pesa usiweke, pesa alipewa.
Unataka kusema pesa alikuwa anakutumia ulikuwa unaweka yote kwa nyumba?
Alipewa ngapi?
Mimi sijui.
Si wewe ndo mimi hata nilisikia nikiwa huko ndani, sijui ndo ulete pesa nikasikia maumivu
Eh, mwenye alitoa pesa ndio ilikuwa pesa ngapi?
Kuna pesa, Shia waambie.
Mimi sijui ilikuwa pesa ngapi to be honest, kwa sababu tukiongea mimi aim yangu ilikuwa ni apate na alipata, but sio yote.
Kwa hivyo pesa
Si ulituambia kuna ile nyumba,
Na si ni kitu kidogo na si
Mpaka nyumba.
Kuna nyumba, kuna shani nikupea sasa story. Kuna nyumba inajengwa,
Sio story. Ita mshene.
Sio mshene.
Mshene.
Watu wangu, mimi hata ukisema nitasema tu. Ah, oh, so unaona kama mimi naongea sana.
Hey.
Mimi hata mkisema naongea nitaongea. Si watu wangu wamesema niongee.
Sawa.
So mama iko hivi. Kuna apartment inajengwa. Huko ni wapi mahali mnajenga? Ama niongee?
Sasa si wewe story ni yako kama ni
Hiyo mimi sijui jina vizuri. Lakini kuna apartment nitakupeleka. Kuna apartment inajengwa na ndo tuijue na ule daktari mtu tulikuwa naye. Wakati tuliongea na daktari akaniambia kuja Mombasa, nikaenda tukaongea tukapanga, akanituma akanipa direction vizuri, nikaenda nikapata na nikaita hao wawili wakakuja, kaambiwa hii nyumba sijui first floor ni ya She, second floor ni ya Kate, third floor ni ya Julius, fourth floor ni ya hawa wawili. So tukiongea hivi, kuna mahali kuna apartment ya mtoto wako but ni floor moja, nitakupeleka. Ama unasemaje? Umesema ni mshene, bado ni mshene?
Umemaliza?
Bado, lakini unaweza endelea kidogo.
Vile walikula hiyo mali wakiwa na huyo side chick. Warudishe tu hiyo mali tu hivyo.
Au hata kwanza ingekuwa mimi wewe.
Walisikia utamu wakikula hiyo pesa.
Unaona ingekuwa mimi wewe, ningekuwa nimewapiga ngoto wote saa hii. Hawa.
Ngoja. Amesema aje?
Hmm?
Yenye anataka ni mali.
Mali.
Mali ni pesa ashapewa.
Pesa ba okay.
Kuna nyumba.
Na nyumba.
Si mko na nyumba?
Hamna nyumba.
Kwani ni lazima pewe nyumba? Si hata akipewa hiyo pesa hiyo nyumba si sawa?
Hiyo ni haki ya Shi. Hiyo ni haki ya Shi.
Sasa, si mimi ndo nilikuwa napanga. Kwa hivyo sasa nikipanga nimpee pesa, anampea pesa, anaenda. Mambo na nyumba anabaki na huyu. Lakini hata pia yeye niliona ako na hiyo kuongea sana kama huyo Shi. Akileta mdomo sana wote.
Haya, hata wewe unatokwa. Okay. So, nasemaje?
Simuendelee.
Wapi maoni yako? Tupe maoni.
Muendelee kwanza nisikie points zenyu.
Tuendelee kwanza.
Kwanza bedha hiyo pesa, unajua hiyo mambo na pesa sijui mimi. Eh, sijui wewe ndo unajua. Shi sister yake na sijui na huyu. Eh.
So hakuna pesa ilikuwa kwa nyumba.
Si ndo hiyo alipewa.
Na sasa mbona unasema hujui?
Sijui ilikuwa kiasi gani. Hiyo ndo sijui.
Wewe uko nani aliweka hapo? Ama ni wale wanaume wako ndo waliweka?
Wanaume.
Ama nadanganya? Unajua uko na watu wengi wewe, unajua uko na biashara nyingi sana wewe.
Sasa kwa hivyo wewe una rafiki. Siwezi kuwa na marafiki.
Marafiki wenye wanakuja kwa nyumba uchi.
Uchi. Mimi sikuwa.
Ukuwa lakini walikuwa kwa hiyo nyumba. Mbona venye ulikuja hukufukuza wewe jamaa? Ama hata saizi wengine bado mnaishi kwa hiyo nyumba?
By the way, huyo ndo anafaa aseme hiyo story. Mimi
Na wewe mtu mwenyewe ako wapi sasa hivi?
Mara akasema ni mtu wake, mara akasema ni dereva.
Usinianze, uko na maembe?
Eh?
Usinianze, uko na maembe.
Maembe iko kwa shamba.
Penda na
Keni mambo ya Shi, mwache mtoe kwa hizo stori zenu.
Hatuwezi kutoka kwa sababu mbona unajua walikuja na madharau.
Sasa ni maneno gani?
Unaona hawa watoto wawili hawa watoto hawa wana madharau.
Kabisa.
Walikuja airport, waliitwa na Shi.
Waliitwa.
Oh, huyu aliitwa na Shi. Unajua alichukua huyu apple yake, wakakuja kama wameshikana hivi. Alafu akaambia mtoto wako, mimi hata sikutaki. Niko na mtu wangu. Huyu. Ungekuwa umemgonga, ingekuwa mimi wewe.
Eti wewe.
Eh, ni ukweli, sio mshene, nasema ukweli.
Haya, sema.
Si mlikuja mkiwa mmeshikana, leo mnaanza kujifanya mnapigana pigana hapa. Mimi siwezi kuwaamini. Sasa mimi by the way, unajua mimi huwa napita the longest way saa zingine. Nje yenu nimepita sana.
Sasa unamaanisha aje?
Jua kitu moja, Mama Shi, sawa, sikia kwanza.
Ukisema hiyo
Mama Shi alirequest hii meeting yeye mwenyewe, akatenga muda, akasema anataka kuwaongelesha.
Na ndio maana sisi
Wanirudishie tu.
Kutenga muda.
Nashangaa.
Yeye ndo mkubwa hapa, nyinyi mnatuonyesha nini? Wewe umekaa dunia miaka ngapi?
Wewe ungekuwa achana na mambo ya kukaa. Wewe ungekuwa hivyo, si mngekuja hapa mwonge wawili kama nilikuwa mnatenga muda.
Asi alitenga muda.
Mbona mimi
Yeye ni mzazi.
Mbona sasa kwani mbona sisi hamuoni muda yetu?
Nyinyi hata si mnafaa kupigwa kwanza.
Anafai kuongea na heshima kwanza.
Ongea na heshima ukiongelesha mama.
Ukuwe na heshima kwanza ukiniongelesha.
Wewe nawe huyu naye sijui anakuaga aje.
Sijui tuma pesa.
Yaani kila mtu mgeni yake, kila mtu mgeni support.
Supporter.
Hakuna shida, I will support all new people.
Sawa, endelea.
Na wewe si ulikuja hapo tumkiwa mgeni, mbona sikuwa support?
Kwa kwako.
Juu mlikuwa mnafanya ufala.
Nani alikuwa mgeni?
Support.
Mlikuwa mnafanya ufala.
Mbona tusupport?
Falaga.
Mali ya wenyewe itarudi tu. Daktari anakuja. Kesho ni mkutano na daktari.
Ai, tumuite. Pia je, nitumia pesa kwangu.
So saa hii umeshikana na Julius.
Nani?
No, saa hii nataka tu confirm is umeshikana na Julius saa hii.
Nani? Nani? Nani?
Huyu.
Wapi? Hebu muone kwenye huko na kwenye niko. Tumeshikana wapi?
Mmeshikana kiakili.
Hakuna. Hiyo kwanza, hiyo fikira toa sana. Toa kabisa.
Hebu inua mguu mmoja hivi labda utasikia vizuri.
Kwani mimi ni mlevi?
Juu wewe sikuoni vizuri. Inua kwa mguu.
Unioni?
Sikuoni vizuri.
Ah,
By the way, lakini mbona mnachukulia hii story kama ni mbona mnachukulia kama ni utani?
Unajua unaleta vitu zilipita badala uhudumie Mama Shee.
nashangaa wanamharibia hadi time
Muda
Mama si ati
bana.
unamharibia bedho hiyo muda
namharibia time.
Ehe.
umemtengea.
Mhm.
Ameniambia anataka kuwaongelesha kwa upole.
Kwa upole tu.
Huyu ni mama, ana feel.
Sana. Na sasa umeanza gani?
Eti mambo na
Oh, haya.
Mama na tu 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 zimetoka wapi?
airport. Aha.
Utaki niseme tutu, si ni ukweli mna tu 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 tu.
Tuna.
Nini? Kina nani?
Tu. Hata wewe nakushuku.
Kina nani? Wana nini? Wako na?
Mkienda kutulia tulia huko ama nafikiri tumesahau hiyo story ya kutulia.
Kwani shida sister?
Tunajua.
Hebu tuongee mambo na Mama Shee kwanza.
Tuongee mambo na Mama Shee kwanza.
Eh.
Mama Shee tuongee kwanza.
Bedha namharibia time na sipo. Juu umemuita sasa unaleta mchana ya airport.
Sio kumharibia time.
Mambo sijui kwa nyumba wanaume.
Lazima ningemwelezea kila kitu.
Yaani hiyo yani
Huko umemwelezea.
Alisema nataka kuwaongelesha, sio mimi.
unajua ulikuwa unaongea huko unamuelezea.
Na sasa si amekuja kuongea una
Oh, mimi naongea sana. Okay guys, I switch off my mouth. Haya, Mama Shee, haya deal na wao basi.
Sasa umeamuaje?
Kuamua.
Jibu swali.
Kazi aje sasa sikuelewi hadi.
Kama unanirudishia ama
Eh. Pesa kwanza ilipeana, chenye kimebaki tu ni kama hata si ati chenye kimebaki. Unajua unaona ni kama mnanikujia sana. Hiyo mambo na nyumba. Na wahesabia na waondoa na pesa.
Au tupee nyumba ama unajaribu kusema nini?
Eh.
nyumba sasa kwani inaweza tolewa? Wewe mtolee statements wanapata wafanye.
Nashangaa. Hivyo hivyo.
wanipatie tu.
Okay, unaweza tupea hizo statements za pesa ulikuwa unatumiwa?
Sio saa hii lakini maybe ha?
Lakini unaweza tupea. Lakini unaweza tupea hata kama sio sahihi.
Sasa hiyo nitafikiria.
Sasa tutafikiria. Huyu ni mama kwa hapo. Unafaa kumueleza straight statements. Mwambie kitu utafanya. Ah, yani okay, kwa ufupi kama mmeshindwa kuelewa.
Haya sawa, si umesema nataka mali yake. Hiyo nyumba tushamaliza.
Hatujamaliza nyumba sasa, umetupea sisi nyumba ama pesa yote?
Si pesa, nitawapea pesa.
Usitupee saa hii.
Hiyo first floor.
Utupee saa hii tuachane na wewe, hata daktari tutamuita.
Kila kitu.
Sasa huku niambia mambo na pesa saa hii ningekuja kama niko tayari.
Tangu juzi nilikuwa nawaambia nini? Si nilikuwa naomba pesa za wenyewe.
Eh?
Si nilikuwa na ama nilikuwa nawaambia nini tangu juzi?
Ulisema mali, ukisema pesa.
Kwani
Mali.
Ulisema mali pesa juu
pesa si mali?
Mali si ni pesa bado.
ulipata pesa si
Na leo katuambia tukuje tuongelee sijui mambo na nini, hata by the sikukuelewa.
Siku niliwaambia mkuje msikie Mama Shee.
Nifanya tukuje nisikize unasema aje. Ah, sasa tumemsikiza.
Haya, mnasema aje basi?
Tunamsikia.
Mnasema aje?
Umeamua aje? Mnanirudishia au?
Final verdict mnasema nini?
Si ni mambo na mapepa tunatoa,
Lini?
Eh,
Ambia watu bana, watu huko wanangoja sana. Mimi wacha eh?
si watu, naambia huyu na wewe watu wepi sasa? Si wewe naambia na huyu ama watu gani?
Okay, haya. Na huyo mwambii, hata unipiga piga macho hivyo kando yangu.
umeamua aje?
Si unipige Aisha.
Si kuamua. Tayari nishaamua.
Nipige.
kuonyesha tu.
Kama ni hiyo mambo nataka mali pesa ashapewa kitu ya kwanza kama hujui.
Nionyeshe wapi?
Eh.
Alipewa pesa gani?
Eh, we
Kapesa
Ah, unaruka pesa gani?
ni kidogo tu.
Kidogo kwani alikuwa anapata milioni.
ati kidogo.
Hey.
Mbona wewe kwanza juu nasu
Mbona wewe unamsupport sana huyo sijui nani huyo?
kwa sababu alinitafuta nimsaidie na mama yake ako hapa, lazima hiyo vitu yenye alikuwa yeye apate mama yake atapata.
Aha.
Hata mfanye nini bro? Mi ndio uliniambia nisikuite bro. Wewe ki bro, wewe ki mtu. Itarudi yote, hakuna utabaki nayo. Utakuwa maskini, unajiona tu hapa tu tajiri, hakuna.
Ngoja. Ngoja.
Tajiri mali ya wenyewe.
Mali gani? Kwani mimi sikuwa na kazi?
Eh, kazi yako ni gani? Kukaa kwa nyumba na kuinama tu, hakuna kitu kingine.
Kuinama nilikuwa naomba maybe.
Ulikuwa unaomba.
Ama ni kama ushainama na yeye. Juu obvious mbona kila siku
Wewe.
Nilioneshwa
mna commenting.
Mbona nakutukana na unasemaje?
video. Ananitukana, anajaribu kukejeli. Nilioneshwa video tukiwa kwa nyumba.
Mbona unaona wapi nikimtukana?
Wacha niwakumbushe. Na ni kama mnasahau haraka sana. Nakumbuka tukiwa kwa nyumba, maembe before maembe ifike. Ukiwa na
Hadi
Sasa we,
ukiwa
ilikuwa before.
hawa watu wanakuharibia time. Hebu sikia
si ndio
Hapana.
story, eh?
nasema ngoja wacha nikueleze kitu. Huyu kijana unataka kuhepa story.
Wanakuharibia time hawa watu.
Huyu kijana
Si kuepa.
Eh.
Si ni mama tunakuja kufanya nini?
Sister Shee.
Kumsikiza afanye?
Sikiza kwanza story kitu naambiwa.
Haya si ni sawa.
Mimi unajua wakati ulinipigia simu nilikukataza alafu nikakuheshimu kama mama. Mimi nitaka kuita daktari, hao watu wagongwe gongwe one time.
Daktari.
Warudishe kile. Yeah.
Daktari hapa ametokea wapi? Si amesema nataka vitu zake na amani, si ndio?
My good people.
Wewe amesema aje huyu mama?
Nimesema mrudishie mali yangu, wewe ndio umefanya niteseke hivi vyote.
Sasa Nimekusikia, nimekusikia mama, nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia.
Nimeteseka.
Amekubali kumuita mama, si ungekataa, si ungeendelea kuringa.
Nimekusikia na basi.
Unirudishie mali ya shi.
Hivyo nimekusikia. Ama ni change hata pia mimi.
Ati uchange.
Nichukulia aje?
Naita daktari immediately.
Afanye nini?
Uko na kiburi.
Sasa
My good people, nawapenda sana.
Anasonga huko ndo anipige.
Daktari coming. Hii ufala. Tunaambia mama ati hata wewe change.
Eh?
Unataka kumpiga?
Nani huwa change?
So unataka kupiga mama? Haya, mpige.
Nani wa change?
Kuja unipige.
My good people, I'm calling doctor. Sichelewi. Daktari is coming. Tupatane next video tukiwa na daktari. Huyu jamaa. We, ngoja kwanza.
Wacha akuje.
Ati umesema nini?
Mnaaminia daktari kwani naogopa.
Watu wangu, mimi naomba tu request moja daktari kwenye huko. I'm calling you kindly. Come. Nataka huyu na huyu. Wajue huyu ni mama mzazi.
Kama nilituma pesa pale nijikute. Sikuji.
I love you so much my guys. Tupatane the next video tukiwa na daktari. Kuna watu hapa wako na kiburi na faki warambe. Kitawaramba. Check your dance. Director zoom. Ati umesema nini? Anafanya hivi.
Nini?
Yes. Kitakuramba mpaka unatingika ya ukweli.
Itaweza.
Mama Shee, thanks for coming.
Itaweza.
But usiende, naomba sana tungoje daktari. Juu nilikuwa nimemwambia hata kama uliniambia utaka kuongelesha, nilijua tu wataleta kiburi hao.
Sasa kiburi unafurahia ni kiburi. Sasa ati anataka kunipiga unaona.
Wewe unaambia mama aje ati uchange.
Sasa nani wa change? Kwa hivyo nikuwe soft ama unamaanisha aje?
Very nice. Subscribe hapo watu wangu, tupatane the next video. Daktari is coming. Nilikuwa nishamwambia akuje. Si ati nilijua watazua.
Kwa
Juu nawajua, nilianza na wao kabla ukuje.
Tunamuogopa. Ha?
No worry.
Kila mtu anajijua.
Tune in my good people.
Kila mtu anajijua.
Bado wako nataka tufanye hivi.
Ah, kila mtu anajijua.
Endeleeni kuzusha, endeleeni kuzusha. Cut your video director, cut the video. Endeleeni kuzusha.